Ya Yesu Inawezekana.
KwaMunguInawezekana. Jamani, kanisa zima nawapenda.
Amen. Makofi basi, mnapendwa.
Kwanza napenda kumshukuru Baba.
Ehe.
Napenda kumshukuru Baba sana kwa maombi yake.
Mm.
Mi nimekuja hapa sijielewi, yani nimekosa amani, nilikuwa yani ni muda wote.
Mm.
Kwanza hata sijui kwamba mwezi wa 6 huu ningefika.
Mhm.
Maana ni muda wote nilikuwa nakosa amani, nachukua kisu, natamani nijichinje mwenyewe kama mimi.
Mm. Mhm.
Nikaona sijui, ila mimi ni mpenzi wa kusikiliza vipindi vya redio.
Mm.
Niliposikia kwenye vipindi vya redio, nikasikia magonjwa HIV wanaponya, magonjwa ya kansa wanaponya, nikaambia hivi kanisa hilo liko wapi kwanza?
Mhm. Ehe. Eh.
Ngoja nilitafute.
Ehe. Mm.
Nikakaa mimi nikatafuta kusikiliza kwenye redio vizuri.
Ndio. Eh. Eh.
Siku ya Jumatano mimi nikaja hapa leo nikauliza ibada ipo?
Eh. Mm.
Akasema ibada hamna, ila kuna maombi ya mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Nikakaa hapo nikauliza, jamani, baba mchungaji nampata?
Mm.
Akasema hivi utampata wewe, subiri kidogo atakuja.
Ehe.
Nikakaa hapo mimi nikaja sina hata shilingi 10, niseme ukweli.
Eh. Ehe.
Na kitu kinaniambia ukiondoka leo bila maombi kesho unazikwa.
Ehe. Eh. Ehe.
Na mimi nikaambia hivi, niseme ukweli, nikaambia baba, mimi mwenzako sina hata 100, niseme ukweli, mimi ni mama mjane.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo itakuwa uniombee ili nipate nani maombi, kwa sababu sielewi.
Ehe. Mama mjane. Mama mjane. Ehe.
Ngoja kwanza uniombee.
Ndio.
Kila nikinaniliu ni baada ya kunanili kupata mume, yani mume wangu mimi kafa mazingira ya utatanishi.
Mume akafa. Ehe.
Ehe, yani kutoka tu walivyogundua, maana ni hivyo tumeenda hospitali.
Mhm.
Tulivyoenda hospitali kugundua, yani mume akamwambia hivi, baada wewe una HIV?
Mm. Mm.
Ah, kuanzia leo mimi sikutaki.
Mm.
Nikamwambia mimba hii nitaipeleka wapi? Kwa sababu ndugu zako washaniambia hivi.
Mm. Wewe ulikuwa, ngoja kwanza, wewe ulikuwa na HIV, yeye alipima kuta hana.
Yeye kakuta hana, baada mimba ikiwa ni changa.
Ehe.
Nikamwambia baada, akaambia ndugu zake, ndugu zake wakaanza kunikataa, jamani mnisaidieni.
Mm. Mhm.
Ndugu wakanikataa.
Mm.
Nyumbani kule akapiga simu akaambia hivi, jamani mtoto wenu huyu ana HIV na muacha ana tumbo.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ngoja kwanza nifanyaje?
Ehe. Eh.
Nifanye hivyo hivyo. Kakaangu akaambia na sisi hatupokei mzigo.
Eh. Ehe.
Kwa hiyo dada yake mmoja akatokea akaambia hivi, mimba bado changa.
Eh. Ehe.
Nakwambia kakaangu, nakushauri utoe nanili, nimetoa 50,000 hii, uende ukampe mke wako atoe mimba.
Mhm. Mhm. Mm.
Kuanzia leo kama ana HIV hatumtaki, aende zake.
HIV. Ehe. Eh.
Basi mimi nikakaa nikakataa.
Eh. Eh.
Nilipokataa nikaambia, yani mimi nitaishi na wewe, naamini kabisa nitaishi na wewe, utanipeleka wapi?
Na ukakataa kutoa mimba.
Na nimekataa kutoa mimba, nikaambia uzazi wangu wa kwanza sitoi, maana Mungu huwezi ukajua ana makusudi gani.
Eh. Eh. Ndio.
Sitoi mimi, nitalea hata kama mkinikataa.
Mm.
Kaa kidogo, kakaangu akaambia hivi, wewe lea tu, akija kufungua hamna shida, tutamsaidia.
Mm. Ndio.
Baada ya kunanilii, alipogundua hivyo mtoto mchanga, tukaanza mafarakano.
Mhm.
Toka mafarakano tumefarakana mpaka mume wangu kafa.
Mm. Ehe.
Nikaa ila mimi sijui chochote. Na siku hiyo nilionyeshwa kabisa kuna kaburi na sanda.
Eh. Ndio. Mm. Mm. Uliota hivyo kwenye ndoto?
Niliota kwenye ndoto niliota kuna kaburi na sanda.
Ehe. Ehe. Ndio.
Nikamwambia kwa sababu mwenzangu alikuwa anatumia tumia kunywa pombe, nikamwambia mwenzangu, unataka uende Msamvu leo?
Mm. Mhm.
Naomba usiende kwa sababu naonyeshwa leo siku leo ya Jumamosi sio nzuri, naomba usiondoke ili kesho uondoke kwa amani.
Mm. Mm.
Akasema hivi, mimi naenda kwa sababu naenda kazini, kesho asubuhi mtakula nini?
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa basi nenda, kama ni hela kula hii hapa, hela ndani akaacha, tukaachana vizuri.
Mm.
Mimi napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa na HIV nimepona mzima.
Eh. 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 Imeweze.
Jana kwa mara ya mwisho nimeenda kwa dokta jioni jioni, nikaenda kumwambia dokta nipime pima, nikamaliza, majibu yakatoka, yakasema hivi, yani hapo mzima kabisa, hauna shida.
Eh. Ehe. Mm. Mm. Imeweze. Umepima mara ngapi?
Mimi mara mbili.
Eh. Pigie Bwana Yesu makofi. Asante Bwana Yesu akuponya, asante mfalme wa wafalme, na mkabidhi mbele zako, amtunze na kumlinda katika jina la Yesu. Amen. Makofi.